He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila.
Mwanasheria, mimi naona kabisa hiyo sheria yako inashindwa kufuata mkondo wake. Kila siku naona matatizo yanazidi tu. Yule mwanamke haachi kabisa kunisumbua. Kama pesa nimekupa, nimekuajiri. Sasa kuna haja gani ya kuwa mwanasheria au mwanasheria wangu wakati unashindwa kufanya kazi yako kwa ufasaha? Nini tatizo?
Mr. Mudi, naomba unisikilize kwa makini. Ukija ofisini kwangu kwanza nishushie hiyo sauti yako, kwa sababu ukija kwa hasira na mimi nikija kwa hasira hatutoelewana. Umenipa pesa nifuatilie kesi yako, nimekuelewa. Nafikiri sheria inaenda kama maji ya kunywa. Kama ungetaka hivyo ungemtafuta mwanasheria mwingine aisimamie hiyo kesi yako. Kwa nini ulikuja kwangu? Si ili mradi kila kitu kiende sawa. Kesi yako inafuatiliwa, ndio maana nipo hapa na kusikiliza, ila tukitaka tufikishane mbali hatutoelewana.
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila hofu.
Baby. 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 Ha?
Ushajiandaa?
Eh, nashangaa na hadi mpaka sasa hivi yani. Alafu mazingira yenyewe haya yaruhusu mtu kwa mpaka sasa hivi. Poa, amka ujiandae.
Unajua jana nimechoka sana.
Jiandae unipeke chuo na gari lako.
Ah, okay. Nitakupeleka mke wangu.
Alafu hii tabia sijaipenda.
Na kama ingekuwa kutulia kwangu kungemfanya yule mwanamke apunguze kunisumbua, basi ningetulia muda mrefu tu. Kwa maana kila siku hayo ndiyo mambo ambayo unaniambia. Nitulie, nitulie, nitulie. Nimeshatulia sana. Inafika kipindi anakuja ofisini kwangu analeta fujo. Haya, wanakuja watu pale kwa ajili ya biashara. Wanakuta pale, yani mfanyakazi anafokewa na yani kisichana tu kipuuzi kinanifokea mimi mbele ya wageni. Alafu nimeshatoa pesa zangu, nimekuamini. Kazi inakwenda ina siku ngapi mpaka sasa hivi unashindwa kumaliza kazi?
Lakini ukumbuke kuwa yule umezaa naye, usumbufu lazima. Mimi sio mganga kienyeji niweke dawa yule ili mradi asije kwako. Lazima mimi nifuate sheria. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo njoo taratibu. Mambo mazuri yanakuwa siku zote hayataki haraka. Tumeelewana?
Tabia gani tena?
Hii yani mtu una nyumba yako. Yani una kila kitu nyumbani kwako. Umekushinda hata guest ya yani guest hata sijui nisemaje yani. Umeleta katika hichi chumba. Sijui umemwazima nani mwenyewe. Yaani umeshindwa kunipeleka hata guest jamani. Baby kweli?
Unajua Fetilisha, jana tumelewa sana. Alafu ile akili ya kuanza kwamba tuende guest, tutafute guest inapatikana wapi, ilikuwa hakuna. Wewe mwenyewe umeona. Lakini pia nyumbani kwangu kuna wageni. Kwa ni kama tu kuja kwa mshikaji wangu huyu, japokuwa na mazingira sio salama, lakini tumeenjoy jana. Ndio maana nimechoka sana mpaka sasa hivi ndo naamka.
Sawa, nakusubiri nje. Lakini hii isijirudie tena.
Okay. Sawa. Kasubiri nje, ngoja niende chapo. Kasubiri pale nje.
Nilimpa moyo wangu wote bila hofu. He's mine.
Na isitoshe mpaka dokumenti zako unaendelea kuzifuatilia. Kila kitu kinaenda kama tulivyopanga. Kwa wewe tu uvumilivu wako.
Sasa nisikilize. Naondoka. Nikirudi nikute mwafaka. Hii kesi inaishaje?
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila hofu. He's mine, he's mine. Lakini penzi limejaa siri zisizo.
Maana penzi letu limepotea, ina maana umezoea kunifokea, ina maana
Mama. Mama.
Abe.
kuwa na wewe nilikosea, ina maana wewe ni wa
Uko ndani? Mimi nataka niondoke.
Ndio mida yako tena ndio unaondoka. Ila mbona mwenzio Fatuma sijamuona leo toka jana?
Unamuulizia Da Fatuma? Da Fatuma si mkubwa yule jamani. Yupo chuo. Labda yupo kwa marafiki zake kalala, si unajua anajisomea.
Kwa kuwa nyinyi sasa hivi mshakuwa mnajipangia mnapofanya. Ila na wewe kuwa makini na ukazi unapokwenda.
Haya, acha kwanza mimi niende zangu kazini hapa nachelewa.
Ina maana penzi letu limepotea, ina maana umezoea kunifokea, ina maana kuwa na wewe.
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu.
Mudi, mbona kama uko sawa? Una shida gani? Alafu sijakuzoea hivyo, sio kawaida yako.
Ndio, sipo sawa. Tena sipo sawa kabisa yani. Unajua familia yangu inanichanganya sana. Yaani yule mwanamke niliweza naye ananichanganya sana.
Kwa unacheka nini?
Nipe dakika moja sawa? Nipe dakika moja nakuja eh? Nakuja sasa hivi.
Kwa kweli ni kazi.
Nilijenga ndoto kwa mikono ya uaminifu.
Vipi yule mfanyakazi mpya? Yupo wapi?
Yaani ya kwako hujayamaliza na familia yako unakimbilia kwa mfanyakazi mpya. We baba. Una balaa.
Oh, come on, Zawadi. Hayo masuala yangu na familia yasikuumize kichwa. Masuala madogo tu yataisha. Kikubwa huyu mfanyakazi mpya, wewe niambie yupo wapi?
Nimemwacha huko kwenye garden.
Oh. Sawa. Rahisi nitakuwa na furaha. Ngoja nikamuone.
Haya, wasalimie.
Yaani anatoka tu msichana huko moja kwa moja eti anakuja tu tukaangalie TV. Hivi TV au kuna mambo mengine? Maana sielewi. Afu Mshua mwenyewe kaniambia mwanamke akija nimpigie simu, mwanamke akija nimpigie simu. Lakini kwenye hili swala Mshua siwezi kumpigia simu. Ila huyu dada huyu jirani nataka tuangalie TV. Asi akanikosesha kazi. Asi akanikosesha kazi. Ila ngoja. Sasa sikia nikwambie dada yangu. Mimi siwezi bwana. Nimekatazwa na bosi. Mshua anazingua sana kuingia ndani huko. Kwa hiyo Siwezi dadangu.
Jirani, hebu acha masiala bwana. Yaani kuja kote huku nimetoka nyumbani kuja kuangalia movie. Au ni vibaya mimi kuangalia movie na wewe?
Siwezi mimi. Yaani namuogopa sana mshua.
Subiri nikwambie kitu jirani. Yaani mimi nimefanya busara kubwa sana kutoka nyumbani mpaka kufika hapa. Lengo langu kubwa kuja kuangalia video na wewe hapo. Au kuna kosa mimi kuangalia TV na wewe?
Lakini mshua.
Kwa mshua wako ndio kila kitu kwenye maisha yako.
Bwana, si unajua kazi za watu hizi, afu mshua yani kashanikataza, yani sijui jirani. Mimi siwezi bwana.
Ingia. Karibu sana.
Asante. Kama unavyonijua bosi, nimekuja na taarifa mpya ya huyo mfanyakazi wako mpya. Nimewakuta huko. Au basi sitaki kuongea mengi, angalia mwenyewe.
Huyu si Janet?
Yaani unaniuzi. Unajua unaniuzi? Yaani muda wote mshua mshua. Kwa hiyo mshua ndo nani? Au mshua wako yani yeye muda wote ndo mtakuwa mnakaa humo ndani? Eh? Hebu muda mwingine unachangamkia, mwanamke anakufuata nyumbani hapa, uje basi ana malengo na wewe. Hebu changamka basi. Si mtoto wa kiume wewe.
Lakini jirani, yani mimi naona tungeondoka maana hapa si unajua kwa watu, alafu mshua, yani mshua ana machawa kila kona. Jirani ungeondoka tu bwana. Mimi namuogopa sana mshua wangu. Si ndio kanileta mjini. Alafu yani nikikumbuka maneno yake tu juzi tu hapa katoka kuniambia yani mwanamke yote asiingie bila kumpigia simu. Sasa mimi taarifa sina na yeye. Sikia jirani yangu. Yani
Basi sawa, mimi naenda. Lakini naomba tu uweze kulikumbuka swala langu. Sitoishia leo, baadaye nakuja. Jioni nitakuja. Mpaka nikubalie.
Haya. Dada huyo.
Ndio huyo huyo. Yaani bosi, huyo mfanyakazi wako mpya. Yaani hata simuelewi. Mambo yake na Mudi, hata sielewi hata kidogo. Nimewakuta huko na Mudi. Sio wanafanya nini wapo wenye wawili.
Hebu nitie Janet haraka. Mwambie aje ofisini sasa hivi.
Sawa bosi. Kila kinachoendelea hapa ofisini nakupa update zote. Yaani hiyo kazi umenipa mimi, fanya kama unaona. Kila kitu nakuletea. Yaani hata usijali.
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila hofu. He's mine, he's mine. Lakini penzi limejaa siri zisizoonekana. Niliamini ni wangu milele, leo machozi yananieleza tofauti. He's mine, lakini nani anasema ukweli?
Naam bosi, uliniita.
Mbona umechelewa?
Nilikuwa namalizia kujaza mafaili.
Oh, okay. Kazi nzuri sana. Na hii ndio kazi. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini pia kama utaendelea hivi, mwezi ujao nitakuongezea mshahara pamoja na cheo. Cheo chako kitapanda juu, kitakuwa juu.
Cheo?
Namaanisha cheo.
Kazi nimeanza jana tu na leo nataka nipandishe cheo.
Zisizoonekana. Niliamini ni wangu milele, leo machozi yananieleza tofauti. He's mine, Lakini nani anasema ukweli? Nilijenga ndoto kwa mikono ya uaminifu.
Ina maana penzi letu.
Janeti, kwani bosi alikuwa anakuambia nini muda ule mkuu?
Aliniitia tu masuala ya kazi, unajua tena. Aliniambia niweke bidii kwenye kazi.
Ah, kazi tu. Okay. Unajua kampuni yetu ni kubwa sana. Alafu ina matawi mengi sana mpaka sasa hivi mikoani, nje ya nchi. Kwa hiyo nikajua tu lazima atakuwa anakuhusia kwenye mazingira ya kufanya kazi. Kwa hiyo kama amekwambia masuala ya kazi tu basi vizuri, lakini unatakiwa uzingatie kwenye kazi, si unajua?
Okay.
Ah, lakini pia kuna kitu kimoja. Unajua hizi kazi za watu hizi zina changamoto sana. Kwa hiyo hautakiwi kuwa na hasira sana.
Baba.
We Mudi, wewe mwanao na mama siku ile naye mamake.
Ndiyo mama yangu, na mimi ni mwanawe. Naitwa Balikisi, nasoma darasa la 7, shule ya msingi Muungano. Una lengine?
He's mine, he's mine. Nilimpa moyo wangu wote bila hofu. He's mine.
Mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Hamimu Kiba, wengi wananifahamu kama Black Christ. Leo nimekuja na ofa moja ya viwanja. Bwana, kuna jamaa anaitwa Bosi Ndoroke. Huyu bwana anajihusisha na uuzaji wa viwanja, ni tajiri. Yaani kazi yake ni kuuza viwanja. Sasa kaja na ofa. Hii ofa hii anauza viwanja kuanzia milioni 1, milioni 2, utakavyokuja ndio atakavyokupokea. Yuko wapi? Yupo Yombo Mwanadilatu. Hii Yombo ipo wapi? Ipo karibu na Kitonga, Ilala, Dar es Salaam, kwa njia ya kwenda Chanika. Unachana nayo unakuja mpaka hapa. Ukifika pale Kitonga kuna bodaboda inakufuata kutoka Kitonga mpaka eneo husika, gharama analipa yeye. Karibuni sana, maji yapo, barabara safi, umeme upo, hospitali zipo, shule zipo. Unataka nini kijana? Anza kumiliki ardhi yako wewe mwenyewe kijana, kutoka kwa Bosi Ndoroke. Namba zake za simu anazo tatu, mimi nakutajia moja tu hapa hii, halafu zingine utachukua hapo chini, utaangalia upige ipi. Namba yake ya Airtel ni 0787 27 52 mwisho 16. Zingine hizo hapo chini, mpigie simu uanze kumiliki eneo lako mwenyewe. Nawapenda sana.